Hi guys, welcome back to Senior Dave the Entertainer and the Prank Master. It's another day, another time God has given us to perform another prank episode. My guys, my guys. Leo nimejiseti mtaa ya Kasarani manze. Leo nimetembea Kasarani. Nasikia Kasarani. So nimeona pale nyuma kuna congestion ya magari mingi, watu wanapiga makelele. Nikakumbuka natumia simu, so ikabidi tuingie hapa ndani. Najua mademu hakuna pahali hawakuangi. Ikabidi tu niambie my cameraman tujiseti hapa tuone kama tutaweza kunasa manze. Guys, tukifanikiwa kunasa, make sure guys demu akikubamba, wewe kuja pale inbox Instagram, search Senior Dave, make sure guys you follow fast and inbox uniambie shida yako na mimi nikwambie yangu, tukielewana mimi ni nani nikatae. So guys, make sure guys you follow this episode tuone itakuwaje. I love you guys, I salute you. Let's see how it goes. Wow, my guys, my guys, my guys, another day, another time manzi. We, leo nimetembea Kasarani manzi. Nikiwa hapa naona Super Highway pale, lakini I think ni pahali unachukua gari. Leo nimesema lazima nikuje manzi. Nione kama nitaweza kunasa hii mtaa. Watu wa Kasarani, leteni mademu. Mademu wako wapi bana? Lazima tutanasa. Mimi sinanga hiyo stress. Although hapa nimeona wanapita pita sana, sijui wanaenda wapi na huku. Wengine wanapita hivi, wanakuja hivi. But I think lazima tutaweza kunasa. So my guys, manzi ukiona demu na akunase, make sure guys you subscribe, like, share and comment. We, na ni kama hii mtaa manzi, ki lazima tutaweza kunasa manzi. Kuna demu naona huko. Kuna demu naona pale. Ai, na ni kama ameingia kwa plot. Ah, yeah. Eh. Buda ni aje?
Nimesema
Ni salamu tu.
mimi nimesalimika.
Sawa.
Wa magari.
Ai, my guys, my guys. Hapa kuna mrembo mwingine anatokea. Huyo ameingia kwa plot. Kuna mwingine hapa. Tuone kama tutaweza kunasa. Oh guy. Kameiva, kamevaa short. We. Sis, ni aje? Sis, ni aje? I'm Dave. And you?
Mhm. Mary,
Yeah, mi nimekuja hapa hivi na hii bike manzi, ningetaka tu uweze kunisaidia please.
tumezoea watu wakitukon tafadhali.
Mi siwezi kukon tafadhali.
Mm. Mhm.
Mi nimekuja hii mtaa ya Kasarani.
Mhm. Mhm.
Unaona pale hivyo kwa ile stage.
Mhm.
Ndio sasa nilikuwa nimeleta kapasero kingine hapa hivi nipeleke apartment fulani nasikia inaitwa sijui nimeambiwa aje.
Si basi upigie mwenye amekutuma.
Nampigia sasa ananiambia niteremke na hii njia nikipata bump.
Mhm.
Si unaona bump ya kwanza ndio hii?
Mhm.
Ama nakosea?
Ni ukweli?
So nilikuwa nauliza kama unaijua. Inaitwa, ameniambia inaitwa Pato Apartment.
Hai, mtu haendangi place yenye hajui tafadhali. Ni wacha kunisumbua. Nilikuwa on a call.
Please, I'm sorry. Ni vile tu nimeinterrupt kiasi lakini nimeomba msamaha imagine.
Mhm. Ah, sikutrust. I don't trust strangers at all.
Please, nisaidie tu. Na kama haujui ama
Nikusaidia aje? Si kama unapewa biashara yenye huwezani nayo uachane nayo.
imagine kapasero na hata unakaona pale imagine sis.
Eh, haina shida. Ukipewa biashara yenye huwezani nayo wachana nayo.
Utasema hivyo?
Eh, juu unanipata niko na stress zangu, niko na maharaka alafu unanisimamisha. You are wasting my time, please.
Sis, sikuwa na ubaya, hata kujuana sio ubaya imagine.
Mhm. Kujuana? Umenisimamisha hapa ndio tujuane tena si parcel.
Both can do.
He?
Imagine sasa nikipeleka hiyo parcel, si hata naweza kupea ka lift ukitokea hivyo ama hujatokea pale stage.
Ya naenda stage by the way, lakini huwezi nisimamisha ati ndio tujuane niko on a call.
Hebu angalia sis mpaka vile nakaa manzi. Hata sijatoa kazi hata kidogo imagine. Si unaona?
Eh, bro, na uko poa kweli?
Sasa kuniambia ati nisipeleke parcel ati ikue sasa ati hautaki kunielezea. Si unielezee kama wewe ni wa hii mtaa ama wewe si wa hii mtaa.
Mimi ni wa hii mtaa lakini uko poa? Uko na kashida?
Kwa nini sis? Mbona?
Eh, umebeba ama shida ni nini?
Kubeba as in sija kuget.
Yeah. Wewe huyuko sa. Ulikuwa unapeleka parcel kweli ama ulikuwa unaenda kumeet mtu ama?
Nika parcel fulani. Si unaona kwa hii nini?
Mm.
Hii karatasi ya green pale.
Mm.
Pale kwa motorbike.
Mhm.
So ameniambia nipike, ananiambia inaitwa Pato Apartments manzi. So kufika hapa nauliza wasee wa nduthi wananiambia ukifika bump ya kwanza ama ni gani?
Eh, ni sawa, nimeelewa hiyo story lakini sasa hii ingine, are you okay?
Okay, as in sija kuget.
Eh,
Ama ni juu nimeraukiwa hapa.
hapana.
Sielewi.
Sis, si ukuwe open manze, uache ku shida ni gani?
Uko na kashida ama uko tu sawa?
Shida ya
Eh.
sis, shida ya nini tena?
Umebeba?
Kubeba nini?
Mm.
Kubeba azini.
Ni sawa basi.
Hii ni mahali yenu manze, na unaniambia nimebeba. Si hata wewe naona umebeba kusema ukweli.
Mm.
Kwanza hata umebeba kuniliko. Imagine hii kitu inaweza kuwa yako
Mhm.
if you want might.
Mm. Nitajaribu, nitafikiria hiyo story lakini
Are you dating?
sahii niko in a complicated relationship.
How?
Tuko hivi tu, tunapendana, tunaachana.
Na kwani umeolewa ama?
Hapana.
Buondokea nini tusianze. Na si unipe hiyo namba. By the way unaitwaje? Hata sijakuomba namba. Acha kuangalia sana naibika. Unaitwaje?
Naitwa Mary, hata ushasahau jina?
Nimesahau imagine.
Ah.
Si uniandikie ka namba hapa hivi. Maybe leta nikuandikie yangu.
So,
You are using a good phone.
thank you.
Yes.
Mm.
So unaishi hapa?
Naishi pale chini kidogo, nimeenda kutembelea sis.
Wapi?
Githurai.
Umeenda Githu?
Mm.
Mimi nimetoka hizo side za Juja, so hii parcel hata maybe naweza enda nikikudrop hivi. Ama tunaweza rudi kwako kwanza.
Pana kwanza wacha tu niende, juu sitaki ni inconvenience. Kuna stuff nilikuwa nampelekea hapa kwa bag.
Eh.
Siwezi taka lakini tutatafutana tu.
Kiaje sasa sis?
Sasa si uko na namba na niko na namba.
Ungefanya aje? Sikiza, ungefanya aje?
Mhm.
Tukienda nipeleke parcel, alafu maybe tunaweza pitia kwako at least nijue kwako.
Mhm. Tutapanga hiyo lakini sio leo.
Sio leo? Why? Hautanipeleka hivyo nipeleke parcel.
Sitaki kuinconvenience sis juu nimemu-inconvenience since juzi nimekuwa tu nikimwambia naenda na sijaenda.
Na nimesikia ukiniambia you are in a tuna what's wrong?
Complicated relationship. Mhm. Ups and downs tu. Mtu as in mtu sijielewi.
Ni kama we are in a same situation.
Mhm.
Juu hata mimi nimekuwa in that relationship.
Mhm.
Yaani unapata tu tunaachana, tunarudiana, so hata nilikuwa nimesema tu nikipata dem mrembo kama yeye, we can mingle.
Mhm.
What about you?
Tutajaribu tu juu kuna venye umenibamba.
Kukubamba aje sis? Isikuwe tena unanienjoy for now alafu ikitoka hapo uanze kunipea mablue tick.
Mhm.
Eh,
Ah, si mablue tick. Hatuwezi kosana.
tuwezi.
Mm.
So nimekubamba kabisa.
Kabisa.
Na mbona nimekubamba hivyo?
Hey, hii kitu hey, inaua manze.
Kuwa aje? Kwani iko aje? Utaiguza kiasi usikie.
Tutajua tu. Wacha hapana, hapana.
Naweza guza mimi sina. Eh, lakini nimekubamba.
Mhm. Mm.
Sasa the best ni aje? Uende peke yako alafu mi niende nipeleke parcel ama tuende tukiwa wawili.
Si unaweza nipea tu lift juu umenichelewesha kidogo. Nini uni drop stage.
Sijakataa, ndio nakwambia before kuliko niende ati nitakuwa nimeenda hivi tena wewe uende peke yako, hatuwezi enda hivyo, kwanza nijue kwako.
Mm. Mhm. Hapana, kwangu hapana.
Eh, ama tufanye aje?
Tuta plan tu. Mhm.
Ukienda kwa sizi yako twende kwenye naishi.
Tutaplan. Kwanza nimfikishie nini parcel.
First of all, unajua nitakupeleka mpaka uifikishe.
Mhm.
Then kutoka hapo tunaweza enda kwangu.
Mhm.
Unaona aje?
Hapo sawa.
So kwako hutaki tuende, lakini kwangu unaitikia.
Juu ni the first time. Mhm.
Na ujue kwangu ni sleepover. Itakuwaje?
Ah, hii imeweza, haiwezi kosa.
So sleepover hutamind?
Sita mind.
Sure.
Mhm.
Sawa, si tuende hapa hivi kwa bike.
Sawa.
Manze pia umebeba, si mchezo. Ayaya.
Asante.
Meli.
Mhm.
Umetoka Murang'a au umetoka Nyeri?
Nyeri.
So umesema tupeleke parcel alafu tunaweza rudi hivi.
Ndio ni drop stage.
Eh.
Mhm.
Hey, kwani hujaiona? Umesema uniguze? Si guze, guza. Hakuna mtu anaona.
Hapana, nitaguza tu.
Guza, nimekupea ruhusa. So umesema nipeleke parcel hivyo alafu tunaweza si kukudrop, tunaenda kwangu.
Alafu tena uni drop. Mhm. Oh, twende alafu ukweli.
Na si ungefanya aje, fanya aje, fanya aje.
Nipeleke sis alafu.
Pigia your sis.
Mhm.
Unaona pale Githurai town.
Mhm.
Maybe unaweza mwambia achukue bag hapo alafu si utajua vile utamconvince.
Ni sawa.
Kuna simu, si umpigie? Ama utampigia tukienda?
Nitampigia tu.
Sis, hii bike yangu ni kama iko na shida, imagine.
Mbona tena?
Imagine mguu ya mbele imetoboka.
Kai.
Hebu shuka kiasi uone.
Sana venye nimechelewa.
Ah. We, cheki. Si unaona vile inakaa?
Mm.
Sijui nitafanya aje. Sijui ama nipigie watu wa nduthi pale wanisaidie nijue kwenye nitapeleka.
Kai. Na venye nimechelewa haki.
Sinaweza kwanza nikurelease, then from that tutajua ni aje. Nikupigie simu.
Sawa basi. Sawa basi.
Iko shida? Mimi nashukuru.
Haya.
Acha mimi niachwe hapa nikiteseka peke yangu. Ukifika hivyo naweza kupigia maybe nikimaliziwa nikuje nikikupitia hapo Githurai.
Ni sawa, nikifika hivyo pia nipate mtu wa nini, mtu anaweza kuwa sisi naweza mwambia ashuke hapa.
Iko aje? Waduthi. Juu unajua tena hapa siwezi iacha na mimi si wa hii mtaa. Acha si kuna jamaa ameteremka hivi.
Mm. Eh, ni sawa basi.
Acha nimchill.
Haya, bye.
Nataka kunipea hug. Sawa. Bye.
Bye.
Eh.
Haya.
I love you.
Love you.
Sure. We, we, we. My guys, my guys, my guys. Leo ni lini manzi? Hey, guys. Mpaka Kasarani wanapenda hizi vitu kubwa kubwa. Hii. Enyewe, enyewe, enyewe. We. We. Enyewe, enyewe guys. Mimi nimestuka bana, si mchezo guys. Mpaka demu alikuwa amesare kwenda kwa sister yake manze. We. Ama demu tutafanya aje na tuliubwa hivyo. We, we. Hey my guys, my cameraman ametoka rooftop. Imebidi sasa akuje twende nyumbani manze. Manze udemu manze alikuwa amesare kwenda kwa sister yake, imagine. Juu ya hii kitu kubwa kubwa. My cameraman, hawa watu wameiona. I think mmeiona. So guys, udemu manze ameingia box mpaka nikastuka bana. Ana shida tu akiuliza, ai ai ai. Kaona tu amebabika. So guys, I salute you, I love you, I salute you manze. Make sure guys you follow the next episode, na kama hujaweza kusubscribe, make sure guys you subscribe, like, share and comments. Na kama umesubscribe, turn on that notification bell, unakuwa wa kwanza kujionea nikiweka kitu. Let's meet on the next episode.